Mimi nimekuelewa sana ujue.
Umenielewa eh?
Ya. Sasa chizi mapenzi, mimi nautaka huo.
Mimi mwenyewe nimekuelewa vile vile.
God have mercy upon us.
Eh.
Twende geto.
Ila sikiliza. Na sharti langu hilo moja. Mimi kwa geto nitakuja na mkongo.
Mkongo?
Eh, mkongo.
Wewe. Mimi masuala ya mkongo wapi na wapi? Mimi masuala ya mkongo siyajui ndugu yangu.
Eti anajiita kaka wa mjini. Na nyewe wengine mnaonisikiliza. Unajiita wewe kaka wa mjini, haujui mkongo. Yaani vidawadawa vyote vya kubusti kuwa na nguvu huvijui jamani. Mkaka wa mjini anatakiwa kashikashi. Yaani mara leo kwa UTI, kesho ana gono, kesho kutwa ana kaswende, mara anakojoa damu, mara anaharisha, mara amechunika. Hizo ndo vurugu za mjini, wakaka wa mjini jamani. Sio mnaenda kwa wake zenu huko viwili vitatu chali. Jamani mnatuzalilisha. Ilo kibusti na iko kama mkongo. Vitano vinne at least unaenda. Unalinda heshima ya ndoa yako. Lakini ndio kama hivyo. Ukiingia kwenye mechi viwili chali, watu wanalalamika jamani. Mnawaliza wake zenu. Oh, mimi siliziki. Oh, mimi sifiki popote. Mtoto wa mjini wewe, unafeli wapi? We mshenzi nini? Hebu amka basi. Chukua kamkongo, kachanganye, mambo ni mambo. Wengine wanakesha mpaka asubuhi. Mwanamke anafurahi, anaenjoy, anafanya kazi zake zinaenda vizuri. Mnafeli wapi? Hebu amkeni basi. Kuweni na akili na mjitambue.